Haya mafunzo ya usafiri wa anga ni mafunzo ambayo yana ithibati mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano tuna ithibati ya kutoka shirika, kutoka nani mamlaka ya usafiri wa anga kwa ajili ya kufundisha wahudumu ndani ya ndege. Lakini sasa kwenye sekta ya usafiri wa anga kila kitu lazima kifanyike kwa umahiri wa hali ya juu. Sasa kama chuo tuliomba hili shirikisho la usafiri wa anga duniani IATA, wana kozi nyingi sana, zaidi ya kozi 50 mbalimbali. Sasa sisi tukaomba kwamba kwa uwezo tulionao wakatupa ithibati ya kozi 4. Kozi moja ni ya masuala ya airline marketing. Halafu tuna kozi ya airport operations, halafu tuna kozi ya masuala ya ticketing, global distribution ticketing. Sasa kozi hizi kwa hapa nchini hazifundishwi na chuo chochote, na wafanyakazi walio kwenye airline wamekuwa wakizifuata hizi kozi nje ya Tanzania kwa gharama ambayo ni kubwa sana. Sasa ili kufanya hizi airline ziweze kupunguza gharama za uendeshaji, ni vyema mafunzo kama haya yakipatikana hapa nchini. Sasa mtu atatoka nyumbani au ofisini anakuja anasoma ndani ya siku 4 siku 5. Kozi kama hizi mtu anakwenda labda Afrika Kusini, nauli ya kwenda na kurudi labda tiketi $800, ni siku 5, kozi siku 5, atakaa hotelini labda dola 300, dola 400 kwa siku 5, na mafunzo yenye gharama yake dola 20,000. Unaona gharama jinsi ilivyokuwa ni kubwa. Lakini tunapofundisha hapa nchini kuna gharama nyingi sana unazoziondoa hapo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kufanya hivi tunaamini mashirika ya ndege kwa wafanyakazi ambao sasa wanafanya kazi kwenye viwanja vya ndege wataweza kusoma mafunzo haya, lakini vile vile na wanaotaka kuingia, sababu kwa mfano sasa hivi tunasikia vyama vinagombea kuingia Ikulu, kila mmoja anaahidi ajira. Sasa ajira zinapatikanaje? So sisi kama trainers, mbali ya walioko Precision ya Tanzania, wengine nao wanataka kuingia. Kwa mafunzo haya mtu anaweza akasoma chuo chochote UDOM au hapa kwetu au UD au Mzumbe, akaja akasoma moja ya kozi hizi ikamwezesha kupata kazi. Kwa hiyo ni kozi kwa ajili ya wanaotaka kuingia kwenye sekta ya usafiri wa anga na wale walio kwenye usafiri wa anga vile vile. Kozi hizi ni kwamba ukisoma mwaka huu sio kwamba ndio utakaa miaka 10. Baada ya miaka 2 inatakiwa wakati mwingine unapoenda kuchukua leseni uambiwe kwamba nenda ukasome kwenye chuo ambacho kina ithibati. Kwa hiyo kila baada ya miaka 2 kwenye sekta ya anga lazima urudi ukasome tena. Kozi hizi katika kozi hizi ziko za namna mbili. Kuna ambaye tayari alishasoma huko nyuma na yuko kwenye industry anafanya kazi, lakini anahitajika kwa sababu teknolojia zinabadilika, anahitaji kujenga uwezo. Yule anaweza akasoma kutegemea na aina ya kozi, anaweza akasoma kwa mfano siku 3. Lakini kwa mtu ambaye anayeingia upya inategemea sasa pia yeye background yake. Kwa mfano kuna mwingine ambaye ana shahada ya masoko, huyo na yeye anaweza akasoma muda mfupi, lakini kuna mwingine ana shahada ya biashara au ana shahada tu ya usafirishaji. Kwa hiyo huyu anaweza akasoma hii kozi kwa mpaka siku 10 au wiki 2. Kwa hiyo sasa inategemeana na tuseme background ya huyu anayetaka kusoma kozi hiyo. Ni kwamba ule mchakato wa kupata ithibati, hatua ya kwanza waliangalia vigezo vya wakufunzi wa kwangu, tukawa tumekidhi vigezo vya awali. Kigezo kina, kwa hiyo baada hapo tukapata ithibati, tunaita Authorized Training Center. Kigezo cha pili sasa ni walimu hawa sasa kujengewa uwezo wa kimataifa, hawa wakufunzi ndio kozi wanaendelea kusoma hapo. Sasa matokeo tunayosubiri, watafaulu. Hizi kozi zote zinaendana na mitihani. Kwa hiyo kadri watakaofaulu, imani yangu ni kwamba katika wao ambao wanasoma wako 25 watafaulu wote hizi kozi wanazosoma. Hatua ya tatu sasa ndipo tutapanga sasa kuanza kufundisha. Kwa hiyo tutakapokuwa tumepanga kuanza kufundisha, hata gharama ya kozi kwa sasa hatuwezi kujua, kwa sababu yawezekana labda kozi inatakiwa ifundishwe na watu 4, waliofaulu kwangu ni wawili, hawa wanatakiwa ni waite kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo maana kozi hiyo gharama yake itakuwa kubwa kidogo kuliko ambavyo labda wote wakufunzi wote wanne ni wa kwangu. Hata gharama kwa sasa hatuwezi kujua kwamba kozi kama hii Watanzania watasoma kwa gharama gani, kwa sababu wakishamaliza kusoma hawa mwezi Novemba, wamemaliza mitihani yao, ndipo tutakaa sasa hewa ngapi ambao wamepata leseni za kufundisha.
Je, kozi hii wako wanajitosheleza? Kozi hii wanajitosheleza, ndipo sasa hata bei sasa au gharama ya masomo tutaweza kuijua.